Direct investment, more of equity financing, rather than focusing on the model of just debt for projects. And in the UK is where you will find most of the equity and venture capital funds, the people looking to fund directly investments in which they can take a stake.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili maarufu Babu Owino atasalia rumande kwa siku 7 na kufikishwa mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi tarehe 27 Januari mwaka huu. Babu Owino alisomewa na kukanusha mashtaka mawili ambayo alishtakiwa nayo likiwamo kujaribu kuua na kutokuwa na nidhamu akiwa na silaha. Salome Mwirori na taarifa hiyo kwa kina.
Babu Owino alifika mahakamani ya Milimani asubuhi na mapema na imani kuwa angeweza kuachiliwa. Hayo yakiwa kinyume na upande wa mashtaka uliokuwa ukitaka mahakama kutokubali Babu kuachiliwa kwa dhamana, huku akisema kuwa wadhifa wa Babu kama mbunge utaweza changia pakubwa katika kuhitilafiana na ushuhuda.
The position of the accused person in society is something that this court cannot ignore. Come again? The position that this accused person holds in society is a factor this court cannot ignore, and that his influence and the means to intimidate and interfere with witnesses.
Lakini jaji alitoa uamuzi wake na kushikilia kuwa Babu asalie rumande ya Industrial Area hadi tarehe 27, huku akisubiri ripoti ya maafisa wa upelelezi, haswa ripoti ambayo itakuwa na usemi wa mwathiriwa ili kuwezesha uamuzi iwapo ataweza kutoka kwa dhamana.
But in all those submissions, there has been no mention of the views of the victim of the alleged offense as required under the Victims Protection Act. The court is of the view that given the gravity of the charges and the victim's views have to be taken into account before the court arrives at a fair decision on whether or not to release the accused person on bond. And in the circumstances, I'll call for a bail report to be presented, to be prepared by the probation department. The report shall contain the victim's views and may also contain other views from the accused person if he so wishes.
Huku wakili wake akishikilia kuwa Babu ni mtu ambaye ana familia changa na alihitaji kuwa nayo nyumbani. Zaidi, gari ambalo lilikuwa limezuiliwa lilikuwa gari ambalo Babu alitumia kusafirisha watoto kutoka nyumbani kwenda shuleni. Hatimaye gari lake Babu liliachiliwa.
In the present case, if the report is heard earlier, then either party is free to move the court for the same to be presented. After all, the decision whether or not to deny the accused person bond has not been made by the court. I have, however, not found good reason to have the accused person remanded at a police station rather than prison remand, and he'll therefore be remanded in prison remand.
Kwa sasa Babu Owino atasalia rumande akiwa amejibu mashtaka mawili, la kwanza likiwa jaribio la mauaji na kutokuwa na nidhamu akiwa na bunduki. Salome Mwirore, TV47.
Naam, shukrani sana Salome Mwirori. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba zaidi ya shule 5 za msingi kutoka eneo bunge la Bumula zimekongamana katika shule ya St. Stephen Bulosi kujifunza yale ambayo shule hiyo ilitilia maanani kwa kuandikisha matokeo bora mwaka wa 2019. Hafla hiyo iliongozwa na padri wa parokia ya Kimatuni Pius Lukale ambaye ametaja kuwa Bumula itakuwa kielelezo cha masomo katika miaka ijayo.
Kwenye adhimisho ya sala ya misa kwa matokeo bora, Padri Lukala amesema kwamba kwa maisha mema ya mtoto wa kesho lazima awe ameelimika, huku akisifia shule hii ya Bulosi kwa matokeo bora.
Matokeo haya yameweka shule hii katika kiwango cha kuwa mahali pa kujifunza kwa shule zingine. Ndio maana tumeleta shule zingine, shule ya Kimatuni Primary, Mateka Primary na shule zingine ambazo wameweza kuja hapa Wakuje wajionee na wajifunze mbinu na maarifa ambayo hawa wametumia kwa neema ya Mungu kufika mahali wamefika. Kwa hivyo inakuwa siku ya benchmarking.
Aidha, Lukala amesuta wazazi wanaolaza damu na kulilia serikali wakati watoto wao wanapokaribia kujiunga na vyuo mbalimbali kwamba si vyema na yafaa wajibikie uzazi wao.
Pesa lazima itafutwe, mzazi lazima afanye juhudi. Kwa hivyo tusizoee vitu vya bure, kila kitu tufanyiwe. Kuna sehemu serikali inaweza kufanyia, kaunti inaweza kufanyia, lakini mzazi kama anahitajika kuchangia sehemu fulani, mimi naweza kusukuma huyo mzazi aweze kuchangia nafasi fulani.
Mwalimu mkuu aliyefanikisha matokeo hayo Evelyn Musasi amesifia umoja wa walimu na wazazi katika shule hiyo, akidokeza kwamba siku zote umoja, bidii na kujitolea una matunda mema, huku anayechukua usukani huo akitia kwamba ataimarisha matokeo hayo.
Cooperation hapa iko hali ya juu. Kuna wazazi ambao pia ni wa kujitolea na wanataka watoto wao wafanye vyema. Kwa hivyo wazazi pia wamechangia kwa matokeo mazuri ya shule hii. Shule hii haina kelele ya wazazi. Wazazi wako focused. Ukiwaita muangalie mambo ya vile inaenda, mtaelewana kwa haraka and they'll give you support.
Pokewa kwa njia mzuri na mwalimu mkuu ambaye alikuwa hapo, ambaye alikuwa amepata marks mengi, ambaye ilinipatia changamoto mara ya kwanza, lakini nimejitia nguvu kwa sababu mpangilio ambao uko shuleni nimepata kama uko sambamba. Najaribu kuunda mikakati ya kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Sawere Wesonga ambaye ni afisa mkuu wa eneo hilo la Kabula anataja kuwa hafla hiyo kwa pamoja imeleta shule tofauti kujifunza mema kutokana na matokeo bora ya Bulosi.
Nina furaha kwa kazi ambayo imeendelea katika shule hii, na naomba tu shule zingine ziweze kuja hapa to benchmark so that they can learn and improve in their respective schools.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Naam, kutoka kaunti ya Bungoma moja kwa moja tuelekee kaunti ya Turkana ambapo mwanafunzi mmoja kutoka Lodwar kaunti hiyo amesongwa na mawazo kuashiria kukata tamaa ya maisha baada ya kukosa karo ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mara ya pili na vilevile kukosa mfadhili. Mwanahabari wetu Zipora Syokau anatueleza zaidi.
Baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE ni sharti wajiunge na kidato cha kwanza, Moses Esekon kutoka eneo la Nakwamoro, Turkana Kusini, ameshindwa kujiunga na shule ya sekondari kutokana na umaskini.
Hasa wazazi wangu wote waliaga, hakuna mtu yeyote akunilipia shule. Nimezunguka, nimeapply ma scholarship yote, sijafanikiwa.
Kijana huyo aliyepata alama 311 alisomea shule ya Nakwamoro iliyoko katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana, eneo ambalo mara kwa mara hukumbwa na utovu wa usalama kutokana na wizi wa mifugo. Nilikutana naye katikati ya mji wa Lodwar akitembea katika maduka huku akiwa na mawazo tele.
Alikuwa akinielezea akasema kwamba kama yeye amekosa jinsi ya kwenda shule na amekuwa akirudia, last year alifanya tena mwaka huu atarudia, siwezi nikarudia, wacha hata kama ni tafute tu mahali pa kuingia, hata kama ni kupotea, hata kama ni kujinyonga, tajinyonga ili nipotee tu hivyo kuliko nihangaike kwa hii dunia.
Mwanafunzi huyu amesema kwamba lengo lake ni kupata ajira popote itakayomwezesha kupata fedha akajiunga na kidato cha kwanza, kwani ni mara yake ya pili kufanya mtihani wa KCPE baada ya kurudia alipokosa pesa.
Wenzangu wote wameenda shule, mimi peke yangu nimebakia. Nilikuwa naomba kama kuna mdhamini yeyote anaweza nisaidia, anisaidie. Nimekuwa na stress nyingi ya mawazo mbaya mbaya, hata kama ni kujinyonga, kwa sababu sina maana sasa kwa hii dunia.
Kulingana na Susan, mtunzi anaishi naye, amesema kwamba mvulana huyu amekumbwa na msongo wa mawazo tangu waanze kutafuta ufadhili wa masomo kwa mashirika tofauti tofauti bila mafanikio.
Amejisumbuka sana na amekuwa saa zingine hata tukikaa na yeye unamuuliza ni nini mbaya, amenyamaza, akuelezi ni nini mbaya, kisha baadaye ndiye akaniambia sasa yeye ameonelea atafute kibarua ama aende atafute kazi, hata kama ni kwa duka ya mtu. Jana amepotea, ameenda amezunguka, Akasema kwamba hakupata kibarua.
Sasa hisani imetolewa kwa Wasamaria wema ili wakamsaidia mwanafunzi huyu kujiunga na kidato cha kwanza. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau, Turkana.
Na mtazamaji, mahakama imepinga kauli ya Waziri Magoha kubatilisha uteuzi wa Profesa Stephen Kiama kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi. Uamuzi huo unakuja wakati ambao Magoha amesema kuwa majadiliano yapo na rais kuhusu ni nani atakayekuwa naibu chansela. Zablon Macharia anatuarifu zaidi.
Baada ya kubatilishwa kwa uteuzi wa Profesa Stephen Kiama kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi na waziri wa elimu Profesa George Magoha, semi mbalimbali zimejitokeza zikihusisha uteuzi huu na siasa. Waziri Magoha akizungumza katika eneo la Kibra wakati ambao alikuwa anawaangazia wanafunzi ambao hawajajiunga na shule za upili, alisema kuwa uteuzi huu umekumbwa na siasa nyingi, kwani uteuzi wowote wa cheo kama hiki rais ndiye huwa mwamuzi.
So whatever you are seeing in the press is an informed process coming from somewhere. And that we must remember that there is only one government. Even me, as somebody bestowed with the whole sector, I cannot and shall not appoint anybody without consultation. Is that clear to everybody? So all you are hearing is hot air and politics.
Viongozi mbalimbali wa chuo hiki wamesema kuwa majadiliano kamili ya uteuzi wa Kiama hayakufuata sheria zilizowekwa, wakidokeza baadhi ya vigezo, mfano mtu ambaye si mfisadi.
A person who has respect for authority and the due process. A person who is level-headed, who is calm, who is focused, and who has commitment to the institution.
Should stop the politics of Tangatanga in the University of Nairobi and allow students to have peace as they continue with their studies. Right now, students are supposed to be opening and start their classes. Nothing is moving in the university.
Waziri Magoha alizungumza haya alipozuru eneo la Kibra, ambapo alitembea boma moja baada ya nyingine. Haya yote yalikuwa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa kitaifa wa KCPE anajiunga na shule ya upili.
The government pays for everything in day secondary school, and the majority of the schools are day secondary schools. So we will make sure that the children go there.
Kubatilishwa kwa uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi unakuja wakati ambao korti imepinga kauli ya Waziri Magoha kubatilisha uteuzi wa Profesa Kiama kama naibu chansela. Kitendawili cha nani atakayekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi kikiwa kizungumkuti. Wengi wanasema kwamba wanaotaka kuongoza chuo hiki wana ajenda fiche, kwani uamuzi wowote wa chuo hiki hutendeka katika ofisi hiyo. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, bila shaka ni utata ambao unaikumba chuo kikuu cha Nairobi, lakini tutaweza tu kujua jinsi mambo yatakavyokwenda baada ya mahakama kuamua. Kufikia hapo, mtazamaji, tutakuwa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Kumbuka unaweza kuzidi kusema nasi kupitia nambari ambayo ni 22047, 22047. Kwa sasa tunaelekea kwenye mapumziko mafupi, usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kutazama taarifa za upeo wa TV47. Na iwapo unajiunga nasi sasa hivi, basi ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Langu jina ni Andrine Kilemi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Josephine Ouko. Moja kwa moja tusonge mbele ambapo mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri leo alirekodi taarifa katika afisi za uchunguzi wa jinai DCI kuhusiana na matamshi yake ya hapo awali kuhusu mzozano katika chama cha Jubilee. Ametakiwa kurejesha bunduki yake katika makao ya ujasusi DCI Bonde la Ufa.
Wale mmetengeneza ati mnasema wengine watashikwa, tutafanya nini? We are ready. Hata mimi nafurahi sana nishikwe. I will be very popular nikishikwa. People will come and listen. What Ngunjiri, you have been arrested for what? Put me in the cell. I have no problem. Na wewe Uhuru ndio uliniambia wewe. Wewe mwenyewe ndio uliniambia hiyo bill tupitisha na nguvu. Ukaniambia nisukume nifukuze Raila hapa wewe. Ukaniambia Raila ni mwendawazimu wewe. You told me that. You told us that. Then now after that ile watu umesema tutukane, unarudi unapinduka unaenda kwa hawa, unaanza kupiga sisi ukiwa nje. God will not agree.
Ni matamshi ya mbunge wa Bahati Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ya hapo awali ambayo yamezua rabsha na kupelekea kurugenzi ya uchunguzi wa jinai kumwamrisha kurekodi taarifa katika afisi za uchunguzi za DCI. Akiongea na wanahabari baada ya kurekodi taarifa, Ngunjiri alisema kuwa aliitika wito wa kurugenzi ya uchunguzi wa jinai, lakini hakuelewa sababu hasa ya amri ya kusalimisha bunduki yake.
Saa hii they have instructed me to kurudisha bunduki zangu. My gun, my license nirudishe. I have my gun from 1992 up to now. No offense I've done with my guns. And I've been harassed. Maybe they have wameshindwa kuaccess mimi. That's why they want to pull out my guns so that they can access me to kill me. And I'm ready. And I won't talk Kenyans. They have asked me to take everything. I'm left naked. My security is you Kenyans. And if you miss me, follow my statement, which I've made. You know where I go. And if I go in the heaven because of talking the truth, let it be because I've talked the truth.
Hata hivyo, mbunge huyo hakusita kusema kuwa ni dhahiri kuwa uamuzi wake wa kusimama na naibu rais William Ruto na kutounga mkono ripoti ya BBI ni sababu kuu ya vitisho hivyo.
I said, they also asked me that I said BBI is dividing people. I've said yes, the BBI is dividing people. And I have the evidence, and you watu wa magazeti mnajua, mnaona Kakamega sasa imekuwa divided. It is divided now, it's in two groups. The BBI has come to divide the people. And I will repeat again what I said. The BBI has come to divide the people. We as members of the parliament, especially Jubilee, we have not refused to meet the president, but he has not called us. He has never called us. There is no PG. There is no party meeting. It is using force. If you are not in his way, then you'll be crushed.
Chichi Josephine, Runinga TV47 kutoka kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Nakuru moja kwa moja tuelekee Uasin Gishu ambapo familia kadhaa zimesalia bila makao baada ya serikali ya kaunti hiyo ikiongozwa na Gavana Jackson Mandago kubomoa nyumba zao zaidi ya 20 kwenye ardhi inayodaiwa kuwa ya serikali mtaa wa Kamukunji.
Gavana Mandago akiongozwa na maafisa wengine wakuu wa serikali yake wanadaiwa kuzuru eneo hili Jumapili pamoja na mtaa wa West Indies kwa lengo la kutoa ardhi za umma zilizonyakuliwa.
Walikuja na Sunday around 5:30. Gavana wetu Jackson Mandago na wenzake wakazuru eneo yote, na alianzia West, ambaye walisema kama ni Sunday leo ni Monday. Notice mtu anapewa mwezi 3, si kitu ya siku 2. Notice ni 3 months, mtu ajipange. Juu mwenye amekomboa nyumba ujue ametoka wapi.
Vitabu tumejaribu kuokota, bags za watoto. Mimi ninajua Honorable President wetu na deputy, tunajua nyinyi mko kind hearted, na tunauliza siku kama ya leo, najua mnaona televishoni, huwa mnaona news, tuna vile tunaweza, na tunashangaa kwani hii Eldoret yote hapa tu ndio waliona.
Na vitu zote zangu zote zimebomolewa ndani. Sasa sijui serikali itanisaidia vipi. Vitabu za watoto zote zimeishia ndani, kila kitu.
Hakuna penye nitaweza lala leo.
Hata hivyo, wakazi hawa wamelalamika kuwa wamebaguliwa kwenye zoezi hilo, nyumba za mabwenyenye zikisazwa.
Nyuma yetu hapa kuna Muhindi hajabomolewa, ukuta wake umesimama, na sisi Waafrika wa hapa tumebomolewa. Tunataka kujua huu ni ubaguzi wa aina gani? Ubaguzi wa kipekee kabisa.
Tunaona wamepomoa sisi kwa njia mbaya, kwa sababu tuko na document kutoka Commission of Land na tumefungua file Nairobi na hapa tunalipa rate.
Alafu tena kuna ghorofa ingine upande ya kona yangu ya kulia pale kwa kona huko, hiyo naye imeanza tena, hiyo haijaguswa kwa sababu kwa sababu gani mti ile yako kwa serikali.
Wenyeji hawa ambao walipewa makataa ya masaa chini ya 24 wamesema wana stakabadhi za ardhi hizo na kuwa serikali ya kaunti haikuwashirikisha kwa njia inayofaa. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Hatimaye mtazamaji, baada ya runinga hii kuangazia masaibu ya Isaya Wanjala, mwanafunzi aliyelenga kuuza figo yake kufadhili elimu ya shule ya upili kutokana na umaskini unaowakumba, ameweza kupata ufadhili wa kumwezesha kujiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Chewot. Na mwanahabari wetu Boniface Barasa aliweza kufuatilia kisa hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilikuwa nimeamua kuuza kidney yangu ili mradi nipate pesa ya kunisomesha ili niwe engineer na niokoe familia yangu katika umaskini.
Ndio kilio kilichochokonoa sikio za Wakenya na kupenyeza katika nyoyo zao, kilio cha ukosefu wa karo kutokana na ufukara. Shabaha yake Isaya Wanjala ikiwa kupata ufadhili wa kumwezesha kujiunga na shule ya upili ili kukata kiu ya elimu.
Kama huyu mtoto hatajiunga na shule ya upili, maisha yake itakuwa ni magumu. Hata mimi mwenyewe nimekuwa na hofu sana ndani ya moyo wangu.
Na kilio hicho kilivyopenyeza nyoyoni mwa Wakenya, hatimaye Isaya ashapata ufadhili kupitia wakfu wa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia, Janet Nangabo, aliyejitolea kufadhili elimu yake.
Isaiah is one of the products that we are going to take up at Janet Nangabo Foundation, and we want to assure the family that Honorable Janet Nangabo has committed herself that she will see Isaiah through his secondary education. She will cater for the school fees for the boy, how he gets to school, how he gets back home, that is transportation, his pocket money, and all the needs that he may require as he pursues his education towards achieving his dream of becoming an engineer.
Kwa sasa Isaya amejiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Chewet kwenye kaunti ya Pokot Magharibi kupiga makeke ya elimu kwa kubukua mabuku ili kuweza kuafiki ndoto yake maishani ya kuwa mhandisi.
Nimefurahi kwa sababu Mheshimiwa Nangabo amenisaidia kunileta shuleni. Sitauza figo kwa sababu nimesaidiwa hasa na malengo yangu maishani kuwa mhandisi. Na nawashukuru kwa wale wote ambao wamenisaidia.
Nilikuwa nina hofu ya kwamba mtoto wangu amejitolea kuuza fiko ndiye aendelee na elimu yake. So ninaona mahali pale wahisani pamoja na mheshimiwa pamoja na shule ya Chewet wameniokolea kwa hiyo nafasi.
When we heard the story of this boy, we felt for him, and as at school we have decided to accept him as our own, and we are going to help him as much as possible.
Because this school, Chewet High School, the late Wamalwa Kijana, the Vice President, schooled here. Tonje schooled here. Linus Kasan, who is a leading lawyer, schooled here.
Kando na ufadhili wa mwakilishi wa kina mama, wahisani wengine walijitolea na kumudu gharama ya vifaa vya matumizi. Maureen Sawenja ni miongoni mwa wahisani hao.
Ni kwamba ningeweza kusimama na yeye nikaweze kumfunza, nikamuita nikamwambia ndamsaidia tu juu si kutaka sana mtu aumize figo yake eti sababu ya masomo, na nilikuwa naweza support.
Alikata tamaa kutokana na ukosefu wa karo akilenga kuuza figo yake, ila leo kumekucha kuchile, miale ya jua ilipochomoza huku mbingu zikifunguka na kuwapata wahisani na kumwezesha kujiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Chewet, angalau kuendeleza azma yake ya masomo ya shule ya upili. Boniface Barasa, TV47, Shule ya upili ya kitaifa ya vijana Chewoyet kwenye kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kwamba ni shule ya kitaifa ya Chewoyet. Na bila shaka mtazamaji, maisha hubadilika ni taarifa ambayo tuliangazia hapo awali, na kwa sasa mwanafunzi huyo ameweza kupata ufadhili. Tukisonga mbele ni kwamba shughuli za uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Sony kilichoko eneo la Awendo, kaunti ya Migori zinaendelea kudidimia. Hii ni kutokana na ukosefu wa utunzaji mzuri wa mashine katika kiwanda hicho, jambo ambalo limewalazimu vijana zaidi ya 100 kuchukua jukumu la kuchangisha pesa ili kufufua kiwanda hicho. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na vijana hao, ukosefu wa utunzaji wa mashine katika kiwanda hicho umekuwa chanzo kikubwa cha upungufu wa nyadhifa za ajira, jambo ambalo limeongeza uhalifu katika eneo hilo.
The most affected people because of this company is not running well because of maintenance. The factory has not been maintained for the last 5 years. This affects us, especially we as the youths. The business is not going on well within Migori County, but we as the youth, we depend on this sugar company called Sony.
Vijana hao wamesema kuwa ni jukumu lao kukifufua kiwanda hicho na wana matumaini kuwa juhudi zao na za wafadhili zitaweza kukirudishia hadhi yake ya zamani.
This purpose, these challenges are the reasons why we are urging the youth, to come out and talk, because the company is all about the youth. Migori County, 90% of the economy is driven by the youth. If the company doesn't run, insecurity comes here. One, they are unemployed. Two, the company cannot even pay them because it's not crashing at all.
Wameitaka serikali kuunga mkono ili kutekeleza wajibu wao na kuinua uchumi wa kaunti hiyo.
We are still urging the government, if possible, we thank them for first of all bringing Sony in our area to help the community. And currently now that Sony is in problem, we still urge them to see on ways they can support Sony so that the Big Four agenda can be well addressed for the Migori County organization, because for the Big Four agenda include manufacturing industries. And if one is falling and the government is just silently and seeing, then we are heading the wrong direction.
Kiwanda cha uzalishaji wa sukari cha Sony kimekuwa kikikumbwa na matatizo sihaba, ukiwamo ukosefu wa malipo kwa wakulima na wafanyakazi na kufungwa kwa akaunti zake za benki. Nikiripotia runinga TV47, jina langu ni Lydia Gachomo.
Shukran sana Lydia Gachomo. Kwingineko ni kwamba kampuni za ughaibuni ndizo ambazo zinafaidika katika mchakato wa utoaji zabuni wa mradi wa Last Mile Connectivity, mradi ambao ulikuwa unalenga kuunganisha 70% ya nyumba nchini kufikia mwaka huu. Lakini kampuni za humu nchini hazijapewa kipaumbele, manake kulingana na mbunge wa Kiambu Jude Njomo, hayo hayajafanikishwa, kwa hivyo kuchangia uchumi wa taifa kuzorota.
Some of the projects are already ongoing, which were tendered like 2 years ago. But what they floated last year, the tenders were drafted in such a way that no Kenyan company, no local contractor can be able to meet the requirements of those tenders. It went on to make some requirements that for you to bid for those jobs, you must have done certain types of works. Those works have never been done in Kenya. So it is very, very obvious that whoever drafted that tender wanted to exclude Kenyans from working within the energy sector. The question that begs to be answered is, these people who are drafting these tenders, why are they committing an act of sabotage to Kenyans? Why are they excluding Kenyans from building their own country? We shall become spectators when we see foreign companies coming to Kenya to execute the works and they leave. And then we are wondering, why are we broke as Kenyans? Why are Kenyans complaining that there's no money in circulation? Because we are going out there, borrowing money, bring it into our country, then bring foreign contractors who come and take the money and go away with it.
Na mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 32 baada ya saa 1 kamili, tunachukua mapumziko mafupi. Kwenye mtandao wa Facebook namuona Ses Njoroge anasema TV47 big up. Mwingine ni Evans Juma anasema anatazama moja kwa moja kutoka Kitale. Godrix Kituyi Wanyonyi anasema shule ile ni Chewoyet, asante sana. Na mwingine Godric bado anasema good job Barasa and your team from this side. Kwenye mtandao wa Twitter tunamuona Githongori Eunice Walondiani anasema tupo pamoja sana. Zidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii, Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE na vile vile @Kilemi_Andrin. Usibanduke.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Neighbor, karibu.
Sitaki karibu yako. Wapi hao watoto wako?
Kwani kuna nini?
Wamewase kama wameshafua lagi kwangu.
Hiyo ni kuosa tu.
Oh, kuocha tu nitaochaje lagi?
Tulia brother, eh? Hata hapa kwangu wakichafua, mimi huosa. Si unaona?
Hii lagi ni gani?
Hiyo ni Imperial Seal kutoka Royal Paint.
Royal Paints makes your life royal.
Hakuna haramu. Mmekaa na mtoto wetu miezi ngapi?
Hata ni miaka 2.
Miezi 2.
Miezi 2.
Kitu ya kwanza, kilo 50 ya sukari, bando 8 ya unga ya mahindi, 8, ng'ombe ya maziwa, na mwisho mbuzi 99.
Kama umeshindwa mtuambie.
Mambo iko sawa. Sisi hatukuitisha mkate kulingana na mila na desturi zetu. Hizi ndio mbuzi.
Mkate ni Selecta. Tosha.
Lakini mbuzi zile tulikuwa tunahitaji ni zile ne.
Naam, karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Kumbuka unaweza kuzidi kuchangia kwenye taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Twitter @TV47KE, Facebook ni TV47 Kenya. Wizara ya Afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imetoa tahadhari kwa walimu kuhakikisha wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali wanafikishwa hospitalini haraka iwezekanavyo kutokana na visa vingi vya wanafunzi ambao wamelazwa kutokana na ugonjwa wa malaria. Waziri wa Afya katika kaunti hiyo Chepkok Kiprono amethibitisha kisa cha kufariki kwa mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza katika shule ya upili kutokana na ugonjwa huo, huku akisema kwamba idadi ya wale wanaougua malaria inaendelea kuongezeka.
Nataka kuconfirm ya kwamba tulipoteza mtoto mmoja wa Sing'ore Girls Form 1 mwenye alikuja katika hospitali yetu ya Iten kama malaria infection imeenda juu sana. Tuliweza kujaribu yenye tuliweza, lakini tulipoteza huyo mwanafunzi within 2 hours ya kufika katika hospitali yetu.
Saizi katika ward zetu tuko na wanafunzi kutoka St. Patrick, Sing'ore na Kesup na Mutei Girls bado. Na tukiangalia karibu wote sio watu wenye wamepata infection hapa kwetu. Tukiangalia karibu wote kuna mwenye anatoka Siaya, which is a malaria zone, kuna kutoka Kisumu, Kakamega, tuko na kutoka Chegilet na Tot. Hao wanafunzi wote wanatoka sehemu yenye inaitwanga ni malaria zone. So tunataka kuhimiza walimu wote, mkiona mwanafunzi akiwa na joto or any other any symptoms, tafadhali walete katika zahanati zetu ili wapimwe na tuanze kupatia madawa. Tumekuanga na shida ya madawa ya malaria, lakini kutoka last week KEMSA wameweza kutuletea madawa na saizi tuko sawa saizi vile tunakaa. Bado nitahimiza kwa walimu, ukisikia tu mtoto akiwa na hiyo fever nini, tumlete katika zahanati zetu ili tufanye testing, especially saizi wakifungua shule, juu hatujui nani amekuja na malaria kutoka wapi. Mashule yetu kama Sing'ore ni extra county, tunapata wanafunzi kutoka nje ya hii county. St. Patrick's ni hivyo. Na then kule chini ya kaunti yetu kale kama kule Tot, kuja Arror, kuja Chegilet, kuja hapo Rimoi mpaka Biretwo, ni saizi kuna malaria baada ya hii mvua kunyesha.
Kwingineko, hospitali kadhaa katika kaunti ya Busia zimepokea vifaa vya maabara almaarufu hematology analyzer ambavyo vitatumika katika kuchunguza magonjwa ya damu. Kulingana na msimamizi wa kitengo cha damu katika kaunti hiyo David Bulimo, hatua hii itarahisisha huduma za afya kama ilivyo mojawapo ya ajenda kuu nne za serikali.
Ni arrangement ambayo ni nzuri, rahisi kwa sababu ya kaunti yetu, na itahakikisha kwamba huduma haitasimama kwa sababu kila wakati kwa pamoja na kampuni tutakuwa tunahakikisha zinafanya kazi, na pia kujiandaa kwa ajili ya universal health coverage ambayo ndiyo sehemu ambayo serikali yetu inataka kuchangia sana kwa wakati huu. Kabla hizi mashine kuwepo, kulikuwa na changamoto kadhaa. Number one, tulikuwepo tuna mashine moja kwa hizo hospitali, na hiyo mashine moja ikawa sasa zime break, na ikibreak inamaanisha huduma hauendelei tena. Lengo letu ni kuhakikisha kila hospitali ina mashine mbili, ili moja ikibreak nyingine inafanya kazi.
Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo ambapo katika azma ya kuhakikisha ukuaji wa michezo wa vikapu katika mitaa ya Nairobi, ligi ya CL itang'oa nanga wikendi ijayo hapa jijini, timu zikipigania ufuasi na ustaa wa michezo wa vikapu. Huyu hapa Bosco Ambunda na taarifa hiyo kwa kina.
Street Inside Exposure League ni ligi ya mtaa mchezo wa vikapu inayojumuisha timu za vikapu kutoka kaunti ya Nairobi. Timu hizi zinawakilisha mitaa mbalimbali ya Nairobi, na kulingana na Moses Misoso ambaye ni miongoni mwa wasimamizi wa CL kama inavyojulikana ligi hii, lengo kuu hapa ni kukuza talanta za mchezo wa vikapu na kuepusha vijana dhidi ya kujihusisha na maovu ya jamii.
Na unapata an idle mind is always the devil's workshop. So one, engaging vijana in such activities, not only sports, we can say even arts, it's very, very important. That negative energy what I turn into doing something positive. I believe changamoto ya lack of jobs imekuwa ina face the country, and Kayole na akasema Umoja, the one of those areas that iko na high population of youth who are not engaged and basically employed. So such engagements for them ni key, inawasaidia sana just to keep them busy and organized, the same time empowering them. Yes.
Katika ligi hii zipo timu kama vile Mbogi ya Umo ambao wanawakilisha mtaa wa Umoja, PBC ambao ni wawakilishi wa Parklands Baptist Church, Gang Byvas Jenobin ambao wanajumuisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ya bara Afrika, Jericho kutoka eneo la Jericho, Farm Kenya, wanachua Riara, mabingwa watetezi Dream Team, Drowning na Team Experience.
This league helps to motivate the young kids coming, the youth coming into basketball. So we just organize these games to just cheer up, because others know basketball, but they've not seen basketball. So games like this helps them to get interest in basketball. So this game helps the young kids, the youth, to encourage basketball and make basketball grow in Africa.
Timu hapa zinapigania fahari ya mitaa yao na ustaa kwenye mchezo wa vikapu zaidi ya pesa wanazolipwa baada ya msimu. Wachezaji hapa wanajiona Michael Jordan, James LeBron, Kevin Durant miongoni mwa masupastar wengine wa mchezo wa vikapu duniani.
My game, since then I started meeting these people, or since then we started this league, my game has been going up. That is what I believe in. So it's been on a positive way since it started.
Ligi hii ambayo iliandaa mechi za kujipima nguvu wikendi jana kabla ya msimu mpya itang'oa nanga Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa Januari hadi tarehe 1 mwezi wa Juni mwaka huu. Nikiripotia TV47 michezo, jina langu ni Bosco Ambunda.
Licha ya kutarajia upinzani mkali katika mchujo wa Olimpiki wa wanyanyua uzani walemavu, kikosi cha Kenya ambacho kinaendeleza mazoezi yao eneo la Pangani kinaazimia kuwasilisha wachezaji kadhaa katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu yatakayoandaliwa nchini Japan baadaye mwaka huu. Kikosi hicho kinafaa kuondoka nchini tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu kuelekea jijini Abuja nchini Nigeria ambako mchujo wa Olimpiki utaandaliwa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu.
In Abuja, there must be some very strong teams regarding that it is a qualifier and as in a Olympics qualifier. But according to the training that we have been training for it, I believe we are ahead. We shall be doing something good. Experience, I think we should not be talking of experience rather than training. Training and maybe that panic. According to me, regarding that I've participated in other big events, I don't think there's no experience. The experience is there and the training is well done. Yeah. According to the training that we have been having and that we have had, we believe in ourselves. I myself, I believe in myself because I know there was a time I performed and now I've decided to put my level up rather than being down. Yes.
Katika taarifa nyingine ni kwamba ligi kuu nchini Uingereza itaendelea siku ya Jumanne ambapo jumla ya mechi 7 zimeratibiwa kuchezwa. Chelsea ambao waliambulia kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Newcastle wikendi watakaribia Arsenali ambapo walilazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Sheffield United kuanzia saa 5:15 usiku. Kufikia sasa Liverpool wanaongoza ligi hiyo na alama 64 zikiwa alama 16 mbele ya Manchester City wanaoshikilia nafasi ya pili. Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za spoti, basi tumefika tamati mwa taarifa hizi za upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Kwenye mtandao wa Facebook namuona Pato anasema anatazama kutoka maeneo ya Nairobi. Mwingine ni Hadasa Koi anasema watching from Bahrain. Mwingine ni Nyakwar Ajoi anasema yuko locked hapa hivi Matu. Na kwenye taarifa ambazo tulikuwa tumezipeperusha hapo awali, naona jumbe zinazidi kuingia. Kuna mmoja hapa anaweza tu kutoa maoni yake kuhusiana na taarifa ya Babu Owino kusalia kwenye rumande. Anasema, on what grounds unedited feed that wasn't presented at DCI or what? Let the full feed emerge is when we can talk. Ni maoni yake Tom Innocent kwenye mtandao wa Facebook. Basi mtazamaji, tumefika kikomo. Nimekuwa mwanahabari wako Andrine Kilemi, ambaye alikuwa akinisaidia kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Josephine Ouko. Kwa heri kwa sasa.